Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ahibati fillah, nimesimama mbele yenu kwa amri ya mashekhe zangu na masharifu wangu katika hali ambayo ni hali ngumu zaidi ya kuzungumza katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika nyumba ya sada na nyumba ya jamaa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa dakika chache na mimi nitatabaruku ili niweze kupata dua zao na nadhara zao, hasa iwe ndiyo sababu ya kunali saada fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu Waislamu, lau tutaamali Qur'ani kwa vizuri, kuiangalia hizi aya alizoziteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, utapata kwamba Mwenyezi Mungu ajaribu kutuonyesha sisi kwamba hakuna zaidi ya Mtume Muhammad, hakuna ambaye aweza akamshinda Mtume Muhammad. Tumeizoea sana aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba hakumtumiliza Mtume Muhammad isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Lakini iangalie hii aya yenyewe iko katika Suratul Anbiya, sura ambayo Mwenyezi Mungu ameipa jina kwamba hii ni sura ya manabii, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaribu kutuonyesha mimi na wewe vipenzi vya Bwana Mtume. Ikiwa nimemzungumzia Mtume kwamba ni rehma kwa viumbe vyote katika sura ya manabii, basi hakuna zaidi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume huyu ambaye lau tutaka kumfurahikia tutakuwa sisi ndio wale ambao tumepata furaha, sisi ndio wale ambao tumetimiza yale maneno ambayo tuambiwa kwamba Lailatul Maulidi alladhi kana lid-dini sururun biyaumihi wazdihar. Na wale ambao sasa hawataki kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wao maulidun, asemaje mbele pale, maulidun kana minhu fi tali'il kufri wabalun alayhi wa wabaun. Ikiwa wataka kumfurahikia Mtume utaingia katika watu wenye kuingia kwenye furaha. Ikiwa wataka kwenda kinyume na kumfurahikia Mtume itakuwa watu wenye kupata magonjwa, watu wenye kupata maradhi, watu wenye kupata mambo ambayo hayaangaliliki. Lakini tujiulize swali moja, ndugu zangu, sisi kama vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad, aina Muhammadun fi hayatina, yuko wapi huyu Mtume Muhammad ambaye kila mara sisi twamsifu, kila mara sisi twamtangaza, kwa sababu sote hapa sisi ni ambassadors wa Mtume Muhammad, na hakuna kazi ambayo ina ufakhiri katika dunia hii na kesho akhira kama kuwa ambassadors wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko wapi katika maisha yetu? Yuko wapi katika muamala wetu, namna tunavyoamiliana na watu? Je, na sisi tuamiliana kama namna Mtume alivyokuwa akiamiliana na watu? Jiulize tu katika nafsi yako wewe mwenyewe, Bali linsanu ala nafsihi basira. Jiulize, Mtume alikuwa akiishi hivi na masahaba zake, Mtume alikuwa akiishi hivi na ndugu zake, Mtume alikuwa akiishi hivi na Makuraishi wale ambao walimpiga vita wakamtoa katika mji ambao mji umemzoea Bwana Mtume Muhammad, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameuzoea mji kama ule. Jiulize, Mtume yuko wapi katika biashara zako unazozifanya, zile mbio zako za kidunia? Mtume wako kipenzi chako yuko wapi katika hizo mbio zako? Ikiwa Mtume amekufundisha kwamba wewe ufanye biashara kwa namna inavyotakikaniwa, epukana na riba, epukana na utapeli, epukana na hili na lile. Je, wadai mahaba ya Mtume ikiwa haya mambo hujaepukana nayo? Ikiwa wadai mahaba ya Bwana Mtume na haya mambo hujaepukana nayo, basi athari ya mahaba yale ambao wadai kwamba wewe wampenda Mtume hayajakuwa mwanzo ni mahaba ya ukweli, na athari yake haijakita katika kifua chako na katika maisha yako. Uko wapi msamaha wako wakati ambao una uwezo wa kumfanyia lolote ule alokukosea? Angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika fathi Makka, baada ya yote yale kutokea, alipowauliza wale Makureishi, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhania kwamba mimi nitawafanyia nini? Hawa ni watu ambao waliweka paka, wenyewe anasema head bounty, atakayempata huyu Muhammad yuko hai ama amekufa ana ngamia 100. Ngamia 100 si mchezo, na ukiangalia katika maisha yale ya zamani sio kitu cha rahisi. Hawa ni watu ambao ilipokuwa masahaba za Bwana Mtume Muhammad watoka wafanya hijra, watoka Makka waenda Madina, hawa ndo wale waliowazuia mtu asitoke na chochote, awache kila kitu Makka. Mimi na wewe lau ingekuwa tuko katika hali kama hii, tungejiambia basi sasa hapa ndio pale tit for tat, walinifanyia hivi na mimi nitawafanyia hivi. Lakini Mtume alipowauliza wakamwambia nini? Akhun karimu, ndugu mkarimu, wabnu akhin karimin, na kijana cha ndugu mkarimu. Yani sisi kwako wewe Muhammad hatujaona isipokuwa ni ukarimu, hatujaona isipokuwa ni sifa njema. Na huyu ndo Bwana Mtume katika hali ambayo alikuwa jamaa ana izza, ana utukufu, ashafungua miji kadhaa, dola yake imestakiri ndani ya mji wa Madina, amerejea kuifungua Makka, ashaikomboa Makka, iko chini ya uongozi wake, ana uwezo wa kufanya chochote kile anachokitaka. Lakini akawaambia nini? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyinyi mmeachwa. Mtume awasamehe watu sehemu ama nyakati, wakati ambao lau ni kumkata mtu shingo alikuwa ana uwezo, lau ni kumwadhibu alikuwa ana uwezo, ana uwezo wa kumfanyia chochote kile. Kaif mimi na wewe, ikifika sehemu ambao mtu ametukosea, na katika kule kutukosea kwake tuna uwezo sisi imma wa kumsamehe ama wa kumpatiliza kwa lile kosa alotukosea, tufanya nini? Ikiwa twadai kwamba twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twataka shafaa yake, twataka kwenda kunywa katika birika lake kwa mikono yake, basi hakuna namna nyingine isipokuwa ni kumfuata na kumtaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa mimi sitakuwa ni mwenye kuendelea, si mzungumzaji, lakini kwa ishara ya mashehe zangu na sada nimeweza kusimama ili nipate dua zao, na natarajia katika mioyo yao wameniombea, kwa sababu kawaida ya masharifu wao hakuna kitu katika tabia yao kwamba hakuna, hupeana tu, hutoa tu. Na masharifu senti hutoa, dua hutoa, ijaza hutoa.
Na hiyo ndio tabia ya masharifu. Kwa hiyo inshallah tutatarajia kwamba watakuwa wametuombea dua, na dua zao tunazo kutoka zamani, lakini inshallah zaidi na zaidi ili Mwenyezi Mungu aweze kutuhifadhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم.